Taarifa mpya na kubwa leo ni ya ufisadi, kuweka wazi kwamba bado unaendelea kwenye taifa la Tanzania, lakini pia mafisadi kutajwa. Unatazama Mseto Media, nikusihi tu ubaki na mimi mpaka mwisho ili kujua uzito wa taarifa hii. Lakini pia nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, ubonyeze sasa maneno subscribe, kisha bonyeze na alama ya kengele ili usiwe unazikosa taarifa zetu za ukweli na uhakika kuhusu siasa, jamii, elimu, michezo na burudani. Asante sana wewe ambaye umebonyeza neno subscribe hivi sasa. Kwenye taarifa kamili sasa ni kwamba ili taifa liweze kusogea ama kusonga ni lazima liwe na uongozi ambao ni serikali, na serikali inakuwa na watumishi wa maeneo mbalimbali ambao hao sasa ndio viongozi. Kwa mfano, waziri mkuu, waziri wa wizara tofauti tofauti, manaibu, makatibu wakuu, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, makatibu tawala, wakurugenzi na kadhalika, ambao hawa kwa sehemu kubwa ndio wanaomsaidia Mheshimiwa Rais kufanya maendeleo yafike eneo fulani kwa wananchi, kwani nchi ni kubwa, wizara, sekta na mikoa pia ni mingi. Sasa kwa baadhi ya hawa watendaji ambao ndio wasaidizi wa rais, kuna wengine si wazalendo kwa taifa na sio waaminifu. Na kuna wengine huweza pia kutumia nafasi hizo kujikusanyia pesa za umma na mali kwa njia zisizo halali. Kwa mfano, mwingine anaweza weka udalali kwenye kununua mali za serikali, mwingine akasema barabara imetengenezwa lakini pia kwa bilioni 4, kumbe ni bilioni 2. Lakini pia mwingine anaweza kuchukua rushwa ili basi tu kuwapa watu tenda ya serikalini na kadhalika. Hawa wote wanaitwa mafisadi, ambapo kwa awamu ya hayati Magufuli alikuwa akiwatamka kuwakataa na kuwatumbua kila mara, na ndio maana alifungua mahakama ya mafisadi. Sasa katika awamu hii tumearifiwa kuwa ufisadi upo na unaendelea tena, mafisadi wanajulikana kwa majina yao. Kipindi cha kule nyuma watu wa aina hii walikuwa wakitajwagwa kwa Cyprian Musiba, lakini kwa awamu hii mbunge na mfanyabiashara Ahmed Shabiby na Kangi Lugola wameongea na kutaja kuhusu mafisadi. Shabiby akiwa bungeni bila woga alimtamka kuwa mafisadi wa kipindi hiki ni hatari zaidi, kwani wanaiba sana, bado ni wahalifu na hawaogopi. Akasema wapo walioiba fedha za umma wakaanzisha biashara kama yake, akamaanisha ya mabasi, lakini akasema wengine walijenga nyumba na kuandika kabisa jina kuonyesha jinsi gani hawaogopi. Msikilize hapa.
Nasema katika nchi hii sasa hivi mafisadi hawa sio wanapiga kidogo, wanapiga kiuhakika. Ni walaji na ni walafi, na wanafanya vitu kama wananchi wa sasa hivi hawana elimu. Lazima tufahamu sasa hivi ukienda sehemu yoyote, hata kama kwenye kijio cha bodaboda, utamkuta mtu wa chuo kikuu, utamkuta form 6, utamkuta form 4, utamkuta darasa la 7, utamkuta na sio soma. Wakikaa pamoja pale, wakianza kuongea, wote wanakuwa wako university. Kwa hiyo hawa watu sio hawaelewi. Utakuta mtu yuko serikalini ana GPA labda ya 2 point, labda point 5, alafu yule ambaye yuko bodaboda ana 4, alafu huyu jambazi anamtuma bodaboda yule wa GPA ya 4, nenda kapeleke misumari pale, peleka hapa, alafu huyu naye mjanja anajua mshahara wake. Kwa hiyo lazima tujue hizi sheria za TAKUKURU kama ziko kidogo zimelegea, walete basi tuzibadilishe. Watu kila sehemu wanajenga jenga majumba nini, hakuna watu wanaona. Na tusizungumze sisi hapa kama bunge sisi ambao tuna uchungu, tuzungumze ya leo. Je, tunayozungumza ya leo tunajifurahisha ya leo? Je, ya 2030 nayo tunayasahau? Tukizungumza ya leo tujue kuna mbele, kuna 2030. Je, tunakwendaje kwenye chaguzi zetu? Kwa hapa tulikuwa tunamwomba mheshimiwa, na sio mheshimiwa rais, kwa sababu mheshimiwa rais, urais ni taasisi. Hata kama rais anajitahidi vipi, lakini hawa watu wa chini yake wanamsaidiaje? Wanaona haya mambo yanayofanyika hawa watu wa chini.
Wamekaa kimya. Hata mimi mfanya biashara sipendi ufisadi wala sipendi wezi, kwa sababu mimi nafanya biashara kwa miaka mingi, nahangaika, nanunua hichi, nafanya hichi, kinakuja kijitu kinaiba, kinaingia kwenye biashara yako. Unakingoja kifilisike, lakini kwa sababu kitafilisika tu, lakini tayari kimesha kuzuru ndani ya miaka 5, miaka 6 kwenye ile biashara. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimemwona kabisa kwamba unahangaika sana na umeanza vizuri sana kwenye masuala haya. Sasa tunakuomba kama umeanza vizuri kwenye masuala ya kuangalia watu wezi wa nchi, maana tusikae hapa tu tuna kazi ya kusema sisi sisi sisi, kwenye watu wezi wapo. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, umeanza vizuri na tumeona umeita wale watu wa maadili na watu wa sehemu nyingine. Watu wa maadili sio wanakuja kwa wabunge. Mbunge mimi nakutana na pesa ya serikali wapi? Sikutana mahali popote. Lakini nyinyi mawaziri na watu wa chini yenu mnakutana na hela ya serikali. Kwa hiyo kama hapa kama ni vibaka basi ni huko kwenda huko chini. Na muwe mnafuata ushauri wa kitaalamu. Kama tuna vyombo vyetu vya usalama na ulinzi ambavyo vinahusika kwenye masuala ya ushauri, chukueni ushauri, muangalie. Maana sababu wananchi wa sasa hivi sio wajinga, wanajua kabisa hili jengo la fulani, hiki kitu cha fulani, huyu yuko serikalini ni mwizi aliyokubuhu. Na wengine tena wanaenda hata hawana aibu, utakuta wananunulia watu mishikaki, wananunulia nini. Kama hamna wengine, njoo mimi nitawaandikia wezi wote, maanake na mimi ni usalama wa taifa kujitegemea, nipo hapa. Kama hamna wengine, njoo mimi nitawaandikia wezi wote, maanake na mimi ni usalama wa taifa kujitegemea, nipo hapa. Ukienda sehemu fulani utakuta jumba la fulani, jumba la fulani. Kuna mmoja hapa alijenga nyumba akaandika kabisa na jina lake, fulani Tower. Jamani, sasa huku tunafanyaje? Na sisi mnatupa kazi ya ziada. Mtu anayekupenda atakwambia ukweli. Mtu mnafiki atatoka hapa atapiga debe, akitoka huko nje tunaenda vibaya. Mimi sina mengi, nashukuru sana, asante sana.
Lakini Kang Lugola yeye alisema mafisadi na wezi wa sasa wa taifa ni hawa wanaojifanya machawa, kumsifia sifia kiongozi kumbe ndio wanaiba.
Matishio haya niboreshe eneo moja ambalo na lenyewe tusipoliangalia ndilo litakalo haribu mipango mizuri ya serikali na kuendeleza ufisadi pamoja na ubadhirifu ndani ya nchi yetu. Ni kundi la machawa. Mheshimiwa Mwenyekiti, machawa ni kundi hatari. Machawa ndimo wanamojificha mafisadi, machawa ndimo wanamojificha wabadhirifu. Na bila kushughulika na machawa ambacho ni kichaka wanamojificha, kukichoma moto na kukifyekelea mbali, maono yote haya hayatafanikiwa. Mahakama iwe huru, wapelekewe watu ambao wamefanya uhalifu, watendewe haki ya kuhukumiwa ili waogope fedha za serikali. Lakini pia vyombo vya kiuchunguzi, vyombo vya dola, vyombo vya dola na vyenyewe lazima viwe huru. Lazima mwendesha mashtaka awe huru ili maono haya yafikiwe. Lazima polisi wawe huru ili wachunguze watu ambao ni mafisadi papa, yapelekwe mahakamani kuliko kupeleka vidagaa, ndivyo vimjusi vidogo vidogo ndio vinaenda mahakamani. Masuala ambayo wamejificha kwenye uchawa, kumbe ni madalali wa rasilimali za serikali, wanajificha kwenye uchawa, kumbe ni wahujumu uchumi, alafu tunawabaini. Tuache mambo ya kufunika kombe mwanaharamu apite. Tusikubali mambo muhimu kama haya. Jambo zito, lifisadi limetikisa nchi, lakini kuna watu wengine ambao pengine wako connected na hilo lifisadi na hilo lihujumu uchumi. Mnatuletea mambo kwenye party caucus, hiyo haitakuwepo hiyo, na hiyo imetoka imeenda hiyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunataka kumsaidia Mheshimiwa Rais. Hivi kweli Mheshimiwa Mwenyekiti, kama kundi hili halitadhibitiwa kwa nguvu zote, na mimi niwaambie kwetu Musoma tunasema vita ni vita mra, lazima tupambane. Itakuwaje wananchi Mwibara pale tunahitaji maji, na Mheshimiwa Rais maono yake anasema tutakuwa na gridi ya taifa ya maji, alafu fedha zinaliwa na haya mamjamaa. Mwibara watapata wapi maji? Mwibara tunataka kupata vizimba vya kufuga samaki, alafu haya majamaa yaendelee kula pesa.
Mwibara tutapata wapi vizimba vya kufuga samaki?
Mtazamaji wa Mseto Media, hii ndiyo taarifa kubwa ambapo tumejulishwa wazi mafisadi kwenye awamu hii wapo na ni wahalifu kabisa na hawaogopi. Mitandaoni wapo wanaohoji hawa watakomeshwa vipi na mahakama ya mafisadi haipo tena. Lakini wapo wanaohoji kwani TAKUKURU haijamsikia mbunge Shabiby kasema anawajua kwa majina, wamuite ili kufanya uchunguzi. Hayo ni mawazo na baadhi ya watu. Je, wewe mtazamaji wangu una wazo gani juu ya njia sahihi ya kuwakomesha hawa mafisadi waliotajwa na mbunge Ahmed Shabiby? Tuandikie maoni yako hapo chini tafadhali. Hii ni chaneli yako pendwa ya Mseto Media na mimi ni Queen Ray.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.